Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa mchuzi wa nazi wa mayai. Mchuzi huu ni rahisi kutengeneza, makinikeni nami hadi mwisho wa video hii. Mimina mafuta sufuriani, robo kikombe hayo. Hakisha amepata moto vizuri, tuweke vitunguu. Mafuta kishapata moto, tutamimina vitunguu maji. Nimetumia vitunguu maji viwili. Vitunguu maji vikishaiva, tutamimina ile pilipili boga. Pilipili boga moja ile nimekatakata vizuri, tutamimina hapo ndani ya sufuria. Boga likishaiva, tutachukua kitunguu saumu. Hichi kitunguu saumu nimeponda vizuri, vijiko viwili vya chai kitunguu saumu hicho. Tutakoroga vizuri kwenye sufuria hadi kiive nacho pia. Baada hapo utachukua tomato tatu nimezikata vipande vidogo vidogo. Tomato nyanya tatu utamimina hapo ndani. Zikishaiva utachukua ile tomato ya mkebe pakiti moja hii ama vijiko viwili vya mezani, 2 tablespoons za kuweka hapo ndani. Tutakoroga vizuri, tuache nao ziive. Sasa hapa hii kuna dania ya unga kijiko cha chai, pilipili manga nusu kijiko cha chai, manjano tumeric kijiko cha chai, chumvi nusu kijiko cha chai, alafu na hii ni special curry spice, yani special spice ambayo imechanganywa chicken tikka nafikiri pamoja na garam masala. Teka hapo ndani na chumvi yetu, tutakoroga vizuri. Hii spices ni muhimu sababu inaleta ladha kwenye mchuzi wetu. Ikiwa huna si lazima. Hasa roast letu la tomato lishaiva, tachukua royco cubes mbili, tazivurunya taweka hapo ndani. Hii si lazima, kama mwenyewe upendi si lazima, lakini mimi hupenda kwa sababu ya pia inaleta ladha. Kwa hivyo tavurunya hapo ndani vizuri, kwa sababu kitia hivi nzima itakuwa itashika madonge madonge, bora uivurunye ndio uweke ndani hiyo royco cubes. Takoroga vizuri, utaacha kama dakika 2 nayo pia iive kwenye tomato. Kuonyesha nikiweka mayai, hayo ni mayai 7, nimeyachemsha vizuri, nikatoa maganda nikamimina hapo ndani ya mchuzi wetu. Na sasa hivi nakamua ndimu kipande hii. Ikiwa huna ndimu unaweza tumia limao. Kama huna limao unaweza kutia ukwaju kidogo. Hii ni kiungo, mchuzi lazima uwe na kiungo. Kwa hivyo takamua ndimu yetu hapo vizuri ndani, ilete ladha kwenye mchuzi wetu wa mayai. Na chukua nazi moja nikakuna, nikatoa tui zito glasi moja. Tui zito glasi moja na mimi hapo kwenye mchuzi wetu wa mayai. Na hii nimeweka ni pilipili nyekundu moja hii inaitwa pilipili mbuzi. Unaweza kuweka pilipili ya kijani, pilipili yote upendayo kwa ladha na kwa mapambo. Tutakoroga vizuri, tuache lile tui zito nalo pia kwa dakika 5 liive. Mchuzi wetu ushikane ndio tuepue. Mpaka hapa mchuzi wetu wa mayai wa nazi uko tayari huo. Mchuzi tutaupamba na majani ya dania, coriander. Yapendeza kama mapambo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na mtajaribu. Bye. Mgeni katika channel yangu, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Thank you so much.